Nikiwa kama kioo cha jamii au ni sehemu ya watu maarufu hasa katika dini yetu ya Kiislamu. Naitwa Yobnesh Yusuf, lakini jina la umaarufu natumia Batuli Actress, ni mwigizaji wa filamu Tanzania, lakini pia ni Muislamu. Chochote kile binadamu anachofanya lazima kina Mungu. Na mimi binafsi ningeomba kuwaalika kina dada wanawake sana kuliko wanaume, ingawa wote tunaruhusiwa kuja, lakini ningeomba sana kualika jinsia yangu. Kwa sababu gani? Anasema palipo mwanamke hapaharibiki kitu. Sisi ndo waelimishaji, sisi ndo tunaolea watoto, na sisi ndio kila kitu katika hii dunia. Kwa hiyo tunapokuwa sisi katika dini sana, mambo yanakuwa mazuri sana, kwa sababu hata hii dunia waharibifu wakubwa ni wanawake. Kwa hiyo tukisogea vizuri kwa Mwenyezi Mungu, kila jambo linakuwa rahisi. Na waasi au nawaalika hasa watu maarufu, jamani, dunia hii ni ya Mungu. Umaarufu tumepewa na Mungu, maisha tumepewa na Mungu, uhai tunapewa na Mwenyezi Mungu. Na jambo lote la Mungu ni unaalikwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi kuwepo hapa, huu ni mwaliko wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na nyie pia nawaalika, ingawa mimi ningependa kualika dini zote, kwa sababu Mungu ni wa kwetu wote. Upande wa kwetu Waislamu, wa Wakristo pia. Karibuni jamani, siku ya tarehe 31 pale uwanjani kwa Mkapa, tusikilize neno la Mwenyezi Mungu. Lakini pia katika maneno ya Mwenyezi Mungu inawezekana kesho ikakushawishi na wewe ukasogea. Na wanasema viongozi wetu wa dini, huwezi kujua ni rehema gani ambayo itakufanya maombi yako au yale ambayo yanakutatiza yakaitikiwa na Mwenyezi Mungu. Inawezekana kuja kwako wewe uwanjani na kushiriki, basi Mwenyezi Mungu akaitikia yale ambayo kila siku umekuwa ukiyaomba. Lakini pia tunakutana na watu mbalimbali. Unapokusanyika unakutana na watu mbalimbali, ukiwa mfanyabiashara, ukiwa ni mtu wa jamii. Inawezekana pia ukakutana na sehemu ambayo huna kazi, pale pale ukapata kazi. Tunakutana na watu wengi, penye wengi pana mengi. Na nawaalika sana na naomba sana wakina dada, wakina mama wote, siku hiyo tuvae vizuri, tupendeze, tujistiri, tufike pale uwanjani, tusikize neno la Mwenyezi Mungu. Lakini pia tuhamasishe vijana wetu, watoto wetu, kwa sababu sisi umri unakwenda na tunachofuata ni kaburi. Tunaoacha ni watoto wetu. Je, watoto wetu tunawaachaje? Wanaijua dini? So tu unamchukua mtoto wako unampeleka kwenye mialiko ya kidunia. Je, mtoto wako anamjua Mungu? Mshike mtoto wako mkono, njoo naye pale uwanjani, muonyeshe kwamba hizi ndo sehemu za kuja. Kama vile tunavyojaa kwenye mambo ya kidunia, harusi, mipira, basi naomba pia siku hiyo tujae kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Huu ni mwaliko wa Mwenyezi Mungu ukufikie wewe mja wa Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Karibuni sana na asanteni sana. Na mimi pia inshallah tukijaliwa uhai nitakuwepo. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun.
Sadaqallahu alazim. Takbir. Takbir. Hatujakosea kuwaita wadogo zetu, watoto zetu, wasanii ambao ni Waislamu.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.